Vita. Tupe hata beats. Oh, wazee wa mtumaini Bwana, hey, tumaini Bwana, heri wa mtumaini Bwana,
Wamtumaini baraka,
watoto wa mtumaini Bwana, haleluya.
wamtumaini Bwana, heri wamtumaini Bwana atapata baraka.
Hebu rudi kwa ile Yeremia 17 tuone wale watu ambao wanamtegemea Mungu wanakaa kama nini. Soma pale chini 17, anza pale 7. Ama ushuke chini yake hapo. Anza tu 7.
Tukumalizia verse 5.
Ilikuwa inasemaje?
Nitarudia hiyo verse 5.
Rudia.
Bwana asema hivi: amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu, amfanyaye mwanadamu kuwa kinga yake, na moyoni mwake amemwacha Bwana.
Anasemaje? Yaani wewe moyoni mwako umemwacha Bwana ukaweka mtu mwingine. Yaani nafasi ya Mungu unaweka mtu, utakuwa katika nafasi ya laana. Endelea.
6 anasema, maana atakuwa kama fukara nyikani.
Fukara, unajua maana fukara? Sikiza hapa Waswahili oe. Kuna tofauti ya maskini na fukara. Kuna tofauti ya mlala hai, mlala hoi na mlala madongo poromoka. Kwa wale watu wa fasihi. Watu wa fasihi Unajua mimi nimesoma vitabu vingi sana. Nimesoma Utengano, nimesoma Kifo Kisimani, nimesoma Kidagaa Kimemwozea, nimesoma Chozi la Heri sijasoma. Lakini kuna huyu Mtemi, sijui ni Mtemi Bokono, wacha Mtemi Bokono. Kuna huyu mwingine hii, Amani na Imani. Wacha Kifo Kisimani, kuna ingine Amani na Imani. Kidagaa Kimemwozea. Haya ya. Kumbe kuna waona fasihi hapa. Sasa katika fasihi kuna mtu, kuna tofauti kati ya mwishi, kuna maskini na kuna tofauti ya maskini na fukara. Fukara, maskini ni kawaida tu, unaweza kuwa na mavazi tu, lakini fukara mavazi yake yameraruka raruka. Umenielewa sasa? Yaani wewe kuweka kiraka ni balaa. Na kama ni viraka vimejaa tele, hiyo ni zamani, napiga flashback ya zamani. Kiraka hapa, kiraka hapa, kiraka hapa. Yaani fukara ni mtu amekosa kabisa. Ile kabisa, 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 kabisa. Sasa huyu mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, yani ndio hii Biblia inamlinganisha atakuwa tena fukara.
Hata afya hana.
Yaani hata fukara hata amekonda. Wacha sisi tumekonda kidogo, pigia Bwana Yesu makofi. Kukonda kwetu sio ukosefu wa afya, wacha maneno yako. Haleluya! Afya tunayo, jitamkia afya, sema nina afya. Hata wewe ambaye uko na maumivu, wacha, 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 sema nina afya. Unajua kuna tamko la kinywa. Haleluya. Nimenena kidogo, msiniangalie hapo. Alipokuwa gariseni nilikuwa namna hii. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Nilikuwa naruzungusha kahawa kweli, utakunywa kahawa. Haleluya. Sasa huyu mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, Biblia inasema kwamba atakaa kama fukara, si fukara tu, nyikani. Yaani utamtegemea huyu ndugu yako ndio unakauka hivyo, ndio unakuwa fukara basi. Ndio moyo una dry sasa. Haleluya. Akija kikufeli unasema hakika mimi. Rudisha imani kwa Mungu. Pigia Bwana Yesu. Rudisha imani kwa Mungu. Just trust God.
Amen, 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 amen.
Na siongei na mtu ambaye amefanikiwa sana. Naongea na mtu ambaye anahisi ai, Bwana, nifanyeje hapa? Ujumbe ni moja. Mwamini Bwana. Haleluya. Haleluya.
Amen.
Trust God. Haleluya.
Amen.
Usiamini magari ya farasi. Wachana na hii magari. Mi kwanza kuna wakati mmoja nilikuwa napendaga sipendangi Nairobi sana, lakini Nairobi naipendea kitu moja, magari. Naweza kaa hivi niangalie, hii ni V8. Hii ni Harrier, brand new. Ya. Napenda magari sana. Mimi moyo wangu kusema ukweli, unapenda magari? Na mimi nikiona mtu anaendesha gari, mimi nasikia raha, naweza kusimamisha pikipiki niseme wow, glory to God. Pigia Bwana Yesu makofi. Napenda magari. Haleluya. Napenda magari. Nairobi sipendi sana. Nimeishi Nairobi South B, nimekuja nimezurura town sana Nairobi. Bwana akanifukuza huko. Tena amenifukuza kwa njia ya kutisha, toka hapa. Labda singekuwa pastor hapa leo, ningekuwa chokora hatari fulani huko, hujui. Ndio maana kwa kila atendalo Bwana kwako ni mema. Anything that happens in your life is for good. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama Bwana angesika alitoa Nairobi, labda ningekuwa mtu mmoja pikipocket hatari sana.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona watu wanahubiri hapa ama watu wameshikilia Mungu, ujue mambo ilikuwa ni mawili. Either wakuwe watu hatari sana kwa giza. Are you get the picture? Yeah, hiyo ni siri watu hawajui. Kwa hivyo ukiona mtu amelemewa hivi amepigwa sana, muombee. Kuna kitu ndani yake kizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wale ambao wanategemea vitu, magari, sasa zamani ilikuwa ni farasi, magari ya chuma. Yaani alikuwa anazungumzia mali. Azitegemeaye mali zake ataanguka. Na tena anayemtegemea mwanadamu, sijui niko na mjomba ni governor, sijui niko na ankoli ni nani, atanisaidia. My friend, unaweza juta majuto ambayo haijawahi kuonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka uendelee hiyo verse usikie amebarikiwa mtu gani. Verse 7.
Malizia verse 6. Bali atakaa jangwani palipo ukame.
Tena mateso mabaya sana. Yaani wewe uko jangwani na wewe ni fukara. Unajua maana ya jangwa? Maana ya jangwa ni mahali hakuna maji, mahali jua inawaka excess. Wachana na hii jua ya Hola. Ukitaka kusikiza jua ya Hola imeongezeka kidogo, shuka Bura. Alafu ukitaka kusikia imeongezeka, ngoja kuwa mpole, wewe shuka, enda Garissa. Endelea kuteremka namna hiyo. Ndio utajua maana ya jua. Bwana Yesu asifiwe sana. Hii ya Hola kuna muungwana dadangu, kuna dadangu ako hii area alikuja kutembelea. Akaniambia hii jua ya Hola, nikamwambia usitafute transfer ukuje huku. Nasema hapana, mimi nafikiria kupanda tu kwenda Tana Delta kwa sababu ya jua. Sasa nyikani ama jangwani jua ni kali. Hakuna maji kirahisi jangwani. Hakuna miti ya kivuli kirahisi. Hello? Ni mahali kuna kuanga na kitu kinaitwa storm. Kuna kimbunga kingine cha vumbi, watu wa historia. Watu wa history. History oe. Trans-Saharan Desert. Inaitwaje? Walimu oe. Trans-Saharan, wale watu wa kuvuka Sahara unaambiwa name 4 challenges that those sijui nini traders along Trans-Saharan they at Sub-Saharan. Mnafikiri sitaiweka vizuri? Sasa sikizeni. Name 3 challenges. Pigia Bwana Yesu makofi.
Amen.
Hallelujah. Faced by Trans-Saharan traders. One of them unakuta ni vitu kama hawa wanyama kuwataka watu jangwani kina nani, kuna nyoka. Jangwani huwa na nyoka na scorpion. Those are challenges walikuwa wakipata. Huwa na nyoka na scorpions na nge. Number 2, kulikuwa kuna kitu kinaitwa sandstorm. Is it true? Kuna kimbunga kinatokanga, nyinyi hamjaiona, mimi nimeiona Bura kabla kitambo kitambo. Kuna pepo nyingine ilikuwa tunaitanga wa kisulisuli. Unazunguka namna hii, unaenda mpaka juu mpaka unaona imefika kwa ile mawingu. Hiyo si rahisi upate mahali kuna mti. Unaelewana? Ni mahali kuna jangwa, kiwanja, mahali kuna vumbi. Sasa hiyo pepo ilikuwa kondoo akiona, mimi nikiwa hapa Bura, hapa Bura. Ilikuwa inakuja hivi. Kondoo akiona ile mbio anakimbia. Alafu hao ngona akatuambia hii ni jini. Ukitaka kujua ni jini, funikeni mtaona nyoka. Hii mali yenu baada letea sisi. Atichukua karai funika. Bwana Yesu asifiwe. Na kueleza mambo ya jangwani, kuna vioja vioja. Jangwani kuna kuanga na kimbunga cha vumbi kinainukanga juu. Wale watu wa media ndio mtafute hiyo katika mtandao. Yaani ikirudi hivi unaweza shangaa vumbi imefika mpaka. Sasa mtu ambaye anamtegemea mwanadamu, jambo la kwanza atakuwa kama fukara jangwani, yaani mateso yake utaweka tumaini na utaanguka. Kwa kuwa si la Mungu, mtegemee Mungu. Pigia Bwana Yesu makofi. Sikia mtu aliyebarikiwa, enda mstari wa 7 moja kwa moja.
Amebarikiwa mtu yule anayemtegemea Bwana,
Anayemtegemea Bwana,
ambaye Bwana ni tumaini lake,
ambaye Bwana ni tumaini lake.
maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya maji.
Oh, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio na haki, wala hakuketi barazani penye mizaha. Maana mtu huyu amelinganishwa na mti uliopandwa kando kando. Kuna mema katika kumtumaini Bwana. Ndio haya, endelea. Atakuwa kama mti. Hapa watu wa Tana River hakuna siku wanangoja mvua ama wakose mvua wakose kuvuna. Ni ukweli. Hii maembe iko hapa kando ya mto inangojea mvua ndio ivunwe. Msimu wake ukifika, kila msimu ukifika, Maembe mtakula mpende msipe. Hello? Kwanza sasa ni msimu wa maembe. Wangapi wanakula maembe? Haleluya. Kwa sababu yale mti haitegemei mvua. Tayari iko kando kando ya nini? River banks. Tena bila sema kwamba hebu sikiza.
Uenezao mizizi yake karibu na mto, karibu na mto, hautaona hofu wakati wa hari ujapo.
Ile mizizi yake inaendea katika ile chemichemi. Yeah. Hautaona hofu. Ngoja, twende pole pole msomaji. Hautaona hofu. Unapomtegemea Mungu, kitu inaitwa hofu hakuna kwa maisha yako. Kuna watu hapa kigonjeka kidogo wanasikia tu sauti kansa, kansa kwa akili. Wako hapa ndani na waona. Ukisikia maumivu kidogo, hii labda achana nayo, mtegemee Bwana. Achana na hofu. Achana na hofu. Hakuna ugonjwa Bwana asiloweza kuondoa.
Amen.
Niangalie mpendwa, hakuna linalomshinda Bwana. Ni tegemeo. Kwa nini tumtegemee? Hakuna jambo linalomshinda. Ujasiri imeandikwa mara 364 kama 65. Do not fear, do not fear, do not fear, do not fear. How many days do you have in a year? 365 also. Si ndio? Almost. Kwa hivyo that means God every day anakuambia nini? Yaani kila ukiamka hivi, good morning, do not fear. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu kila siku huwa na vita zake. Kila siku huwa na nini? Na changamoto zake. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema kwamba kuna siku ya kupiga hatua, kuna siku ya kukimbia, kuna siku ya kulia, na kuna siku ya kila siku inakuanga na jambo lake. Tena anasema wale watu wa Mungu inapendeza sana, anasema hautakuwa na hofu. Tena anasema kwamba mishale ya yule mwovu haitakukuta, jua halitakupiga wala mwezi. Kwa hivyo majira pia iko na hii ni mambo ya rohoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kila siku ukiamka hivi kuna challenges, kuna obstacles, kuna hindrances, kuna witchcraft, kuna blessings, kuna power. Pigia Bwana Yesu makofi. Kuna grace. Sasa kuendelea na hiyo basi.
Hautaona hofu wakati wa hari ujapo, bali jani lake litakuwa bichi, wala hautahangaika mwaka wa uchache wa mvua, wala hautaacha kuzaa matunda.
Usiogope. Yeah. Yeah. Wala hautaacha kufanya nini? Kina nani hao? Ni ujumbe wa kina nani? Wale wanaomtumainia nani?
Bwana
Wamemfanya Bwana kuwa kinga.
yao.
Wale kuna watu hapa mmeshauriwa mtafute kinga mkakinge boma zenu. Mmeambiwa hii hali inayokufuata ni hali ngumu. Sasa wewe nakupa ushauri kwa mzee fulani. Kanisani kulikuwa na mzee mmoja mchawi alikuwa famous sana, sitamtaja. Aliondoka duniani na yeye. Unaambiwa uende kwa mzee fulani. Sikia Paula mnataja nani? Sasa kuna wazee hatari hatari wa nguvu za giza. Nenda pale akupatie vitu ukinge boma yako. Sasa Biblia inasema kwamba amfanyaye Mungu kuwa kinga yake. Haleluya. Hakuna kutegemea uchawi. Uchawi itakusumbua. Uchawi utakusumbua. Hakuna cha bure kutoka kwa shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata wale mnaona ufanisi haukuji haraka mnataka kwenda Illuminati, nitawaambia msiende, lakini kama umejiona unataka kwenda, wewe nenda tafuta majibu. Hello? Mimi nimekuambia usie tegemee Bwana. Hakuna cha bure kwa uchawi. Atakupa uganga, atakwambia leo lete kuku. Atakuponya malaria, lakini ngoja kigonjwa moja mkali sana. Atakufanya wewe uwe unaabudu pale. Hiyo ndo kazi ya shetani. Ikuwe ni idol worship, maana ni ushirikina. Ukitafuta kinga nyingine kando na Mungu utapata shida. Narudia hii kwa microphone. Ukitafuta kinga nyingine kando na Mungu utapata shida. Hakuna cha bure kwa giza. Nani amekwambia shetani ni rafiki? Rafiki gani? Na vita vikuanza na wewe, vita vilianza hata kabla hujaumbwa. Vita vimeanza huko mbinguni na malaika na Mungu na Halo, na vita kuanzia huko mpaka leo vita vipo. Nani amekwambia imeisha? Kila ukiamka hivi asubuhi, jiulize tegemeo langu ni nani? Ask yourself, whom am I trust? Who is my Whom shoulders do I lean on? Bwana Yesu asifiwe. Kila asubuhi unapoamka nakwambia hivi kwamba vita vinapigwa kinyume na wewe. Battles are real. Kwa kile kiwango Bwana ameniwezesha kufika, mimi ile nime experience, mengine hata siwezi kueleza. Bwana Yesu asifiwe sana. Battles. Nini tu unamtegemea Mungu. Bwana ni wewe. Bwana ni wewe. Mimi Mungu ni mwema sana. Unajua Mungu anasemaje? Unajua Mungu anasemaje? Anasema vita si vyenu, vita ni vyangu. Shujaa, pigia Yesu makofi. Kuna wimbo moja mimi napenda sana wimbo. Yeah, namwimbia Yesu anayenipigania. Ukitafuta kinga nyingine, narudia pale, wale wanatafuta wanena wanapeleka kuku mweusi, ole wako. Umepewa mairizi, watu wanapewa mairizi, wanaweka kwa milango ya biashara, mizigo, masharti mengi, sijui irizi isishike maji, sijui isipigwe na upepo kidogo. Sasa upepo utakosa kupiga hiyo irizi. Bwana Yesu asifiwe sana. Masharti ambayo utaanguka ndio wapate nafasi ya kukumali. Maana nakuwekea vitu ambavyo haviwezekani kukamilishwa miaka mingi. Chukua hii unga unga weka chini ya pilo na isionekane na mtu, ikionekana na mtu si ni shida. Masharti ya shida shida, mizigo, mateso. Nisema kwamba mimi ndimi njia, kweli na uzima. Kisha nisema kwamba mimi nikimweka mtu huru anakuwa huru kweli kweli. Ukitafuta tegemeo lingine na kinga nyingine, nawaambia kanisa, nikiwa nimefumbua macho yangu, utapata wakati mgumu, utapata hard time. Heri wamtumainio Bwana, wamtumainio Bwana, heri wamtumaini watapata. Biblia inapendeza sana, neno la Mungu inasema utazaa wewe, yani uchumi. Kuna siku moja nilikuwa naongea sijui na dad pale, akasema watu wanalia uchumi na wengine wanainua magorofa. Akasema hii mambo hapana. Yaani wanalia uchumi ni mbaya, lakini jamaa hapo ameshaangusha bonge la lori na mwaga mawe. Hello? Hello? Wewe unalia oh. Uchumi wa Ruto, hakuna uchumi wa Ruto. Uchumi sijui nani. Bwana Yesu asifiwe sana. What? Yaani unalia uchumi na watu wanapaka mkate bluebird namna hii. Bwana Yesu asifiwe. Mkristo wacha kulialia. Kataa roho ya manunguniko, sema mimi si mnungunikaji. Unajua Biblia inasema wana wa Israeli walipofika siku mlima mwingine, sio kwa heri ama huru ama nini, wakaanza kulalamika, Bwana unataka kutuua. Sasa we Musa, we kwani kule Misri kwanza kuna wengine imechekesha, ameniambia kuna masufuria kutokoswa nyama, utakia nini mambo ya Misri? Wachana na Misri bwana. Oh, sasa sisi unataka kutumaliza hapa jangwani nini nini nini? Bwana akakasirika. Mungu hapendi watu wa kunungunika. Biblia inasema kwa akaachilia nyoka za moto. Nyoka za, unajua maana nyoka za moto? Kisha wakasema, oh, tumemwasi Bwana, tumenungunika. Musa akatuombea kwa Bwana. Alipoenda kuomba ndio Musa naye akaambiwa na Bwana, sawa, tengeneza nyoka washa. Nikikwenda sana, unajua Biblia yote, Agano la Kale yote ni kivuli cha Yesu, Agano Jipya. Yaani yale yote imezungumzwa Agano la Kale ni Yesu tu. Bwana Yesu asifiwe. Sasa akaambiwa tena nyoka wa saba umuinue juu chini. Ndio ule Yesu ameinuliwa kwa msalaba. Pigia Bwana Yesu makofi. Ameinuliwa namna hii. Haleluya. Ameinuliwa namna hiyo. Yaani kila atakayetazama ile nyoka ndio atapona. Na mimi najua kuna watu wajeuri sana. Watu wajuaji. Yaani wewe umemwona nyoka unataka kutazama nyoka ya shaba, wewe acha siasa yako, tazama nyoka upone. Wacha ujuaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua kuna watu waliangamia pale kwa ujuaji tu. Tegemee Bwana. Sitaki kuleta ya akili kwa prophet, sema azitegemee akili yake. Nimeacha mali kasema akili. Usiende na akili mingi kwa Mungu, jiachilie kwa Bwana. Usiende na akili mingi na ujuaji mingi kwa Bwana, jiachilie kwa Bwana.
Mimi nilisema wacha niwe mpumbavu wa Mungu. Wacha niwe mpumbavu wa kuliko nikuwe mwerevu wa dunia. Wakati wananungunika, oh, uchumi, wengine wanainua minara bwana. Mjumbe. Wengine wanainua ma flats. Sasa unalia, jamaa shafungua hari mpya milioni 8. Pigia Bwana Yesu makofi, utajiri ni wetu bwana. Haleluya. Wewe unapiga huyo jamaa kwa ndani ya V8 anapigwa na ni ma AC ama ni AIC. AIC ni Anglican Church Inland. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Roho ya kunungunika na manunguniko inaletwa na kutomwamini Mungu na kumtumaini Bwana. Watu wanaomtumaini Bwana. Au mnafikiria tukosangi fedha? Mpaka tunaparara wenyewe tunasema Bwana, waje hapa hii barabara. Haleluya. Yaani Bwana tunakutumaini. Unajua pia dada amenifunza mambo mengi na tunamtumaini Bwana. Hapa tunamtumaini Bwana. Atafungua njia. Amefungua njia. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakataa roho ya kunungunika in the name of Jesus. Watu wanaomtumaini Mungu, naangalia sawa, utatoka hapa kwa masaa iliyo sawa. Halo? Ile ahadi tuliweka itatimia. Baba alisema sisi kazi yetu ni kuimplement. Sisi ni implementers. Na Yesu asifiwe sana. Saa 7. Haya, hata neema mtaisemea mkiwa mmeketi. Taondoka. Bwana Yesu asifiwe. Watu wanaomtumaini Mungu, nisikize, hawana roho ya kunungunika. Yaani biashara ikishuka, Mungu nakushukuru, najua. Unajua ukiona biashara imeshuka kumaanisha ilikuwa wapi? Ni kweli. Inashuka kivipi kama haikuwa mzuri? Bwana Yesu asifiwe sana. Mbona unalia ikiwa chini, singelia ikiwa hapo? Haleluya. Sasa ikishuka, Mkristo hafai kunungunika. Na nazungumzia Mkristo ambaye amemtumaini nani? Ikishuka hivi nasema, nakumbuka ile verse, mshukuruni Bwana kwa kila jambo. Bwana nakushukuru. Ujuzi ulinitendea. Najua hili kwako si kitu. Tembea kwa ujasiri. Pigia Bwana Yesu makofi. Tembea kwa ujasiri. Halo? Hebu nisomee verse ya mwisho. Nisomee Isaya 40:31. Ujumbe ni mmoja tu. Tumaini Bwana. Tumaini Bwana.
Tasoma katika kitabu cha Isaya 40:31.
Mnaijua hii verse, sikilizeni. Yes.
Bali wao wamngojeao Bwana
Wamngojao Bwana ni wale waliomtumaini. Ngoja.
watapata nguvu mpya,
Haya maneno ni maneno mazito hapa katika wamngojeao Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Waiting upon the Lord is for those who trust in him. Nimekuwa clear. Ndio hii faida zake. Wakati imeshuka unasema Bwana hapa unangoja kwa sababu unamwamini. Watapaa. Endelea.
watapanda juu kwa mbawa kama tai.
Juzi niliwafundisha habari za tai. Mnakumbuka?
Ndio.
Mungu anapenda kulinganisha vitu vizuri. Watapaa juu kwa mbawa kama endelea.
Tai. Watapiga mbio
Watapiga mbio wala hawatachoka.
wala hawatachoka, watakwenda kwa miguu wala hawatazimia.
Watakwenda kwa miguu na kuzimia tajwa kwao. Na msemo mimi napenda, direction is good better than speed. Ukikimbia mbio bila Mungu ndani yako, tegemeo, ukisoma hapo juu utaona imeandikwa nini. Utaingia katika msemo wa Waswahili. Waswahili oe. Waswahili oe. Mbio za sakafuni utaanguka huko misemo ya dunia. Itakuwa ni mbio ya sakafu. Nieleza tabia za tai. Tabia ni nzuri za tai tunazosoma kutoka.
Wakati ule mwingine nikawahubiria kuhusu kujisahau, msijisahau. Wakati natafuta mambo ya kujisahau nikakutana na mnyama anaitwa Wato Kasongo, Ngiri. Unamjua ngiri? Watho. Jina hii Mungu atusamehe. Jina sijui imetoka wapi. Sasa hii jina ya huyu mnyama anaitwa Watho. Mmeangalia kanda zake venye ako na akili ndogo sana, lakini ako na mbio kasi sana. Anaweza kuja aone simba ndo hawa, apite katikati yao makusudi, na simba hapo. Wadadisi anasema huyu mnyama ako na tabia ya kuweka kumbukumbu sekunde 8, 8 seconds. Unaona? Yaani yeye anajisahau. Anaweza kuja na simba. Asahau bwana. Alafu akuja akakaa karibu na simba. Ya busy hapo kando. Na amevuliwa kivumbi. Bwana Yesu asifiwe sana. Ile injili ilikuwa tusijisahau, si ndio? Ilikuwa huko. Sasa Mungu hatajilinganishi na wanyama kama hao. Ah, watu kusangapi? Ngiri. Wacha maneno ya ngiri bwana. Yesu asifiwe sana. Taja tai. Tabia nzuri. Kila kitu kina uzuri wake na kuna saidi nyingine. Tabia tai niliwaambia na tabia za kupaa juu sana. Ndio mwenyewe ndege ambaye anapaa juu sana zaidi ya ndege wengine. Yeye niliwaeleza ile habari siku ile kwamba hata mvua ikinyesha yeye hataki kusumbuana nayo, atapita mvua. Anaenda mahali ya kunyeshangi mvua. Unajua kuna anga inyeshangi mvua. Mvua ni hii yetu inanyeshanga hapa, lakini kuna mahali ukipita another level huwa mvua inyeshi, anaenda kukaa huko mpaka mmalizane na stori zenu za mvua hapo. Ndio tukuje tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Inamaanisha wakati mawimbi itakuja mengi, Bwana atakupandisha juu kwa sababu unamtumaini. Pigia Bwana Yesu makofi. Wakati wa hari atakushika mkono. Haleluya! Yaani utakuwa salama. Salama, salama, naliita jina lako, nami niwe salama. Imba salama, salama, salama. Twende. Salama, salama, naliita jina lako, nami niwe salama. Ukimtumaini Mungu utakuwa salama. Wengine wanawaza mambo ya fees na mashule ya kupeleka watoto, wanafikiria mambo mengi, wanawaza sana. Usiwaze sana, usijiletee answers. Tumaini Bwana. Haleluya. Muhusishe Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wengine hata naona mnalalamika, wanasema mtoto wangu ametupwa huko na ako na hii alama na amewekwa huko. Ah, wacha wacha. Bwana Yesu asifiwe sana. Tegemee Bwana na usilale. Haleluya. Wangapi wanasema moyoni mwao, hakika mimi nitamtumaini Bwana siku zangu zote. Mungu awabariki sana. Pigia Yesu makofi. Tumaini Bwana, usiogope. Usitumainie watu. Hata mimi hata nani usimtumainie. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi unanitumainia pia mimi nami namtumainia nani? Mungu. Haya. Halo, mimi na pumzi kama yako. Ukinitegemea mimi, ukimtegemea huyu ndugu na yule mwingine utalaaniwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na jambo moja Yesu alikuja kufanya chini ya jua, hakuja kufanya watu wa Kristo. Alikuja kufanya watu wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akakuja kufanya watu wanafunzi. Na mwanafunzi akishikwa kitu anashika. Wangapi wameshika somo la leo? Wow. Yesu amekuja kuunda wanafunzi, watu ambao watalisikia neno, walishike, na si kulishika tu. Biblia inasema nanyi iweni watendaji wa, sio wasikiaji tu, bali watendaji. Hao ndio wana wa Mungu. Unajua kuna tofauti ya kuwa msikiaji na mtendaji. Kinachomata katika maisha ya mlokole ni utendaji wa neno. Osha. Na siku ya mwisho tunaambiwa kutakuwa na watu wa mkono wa kushoto na mkono wa kulia. Kuna wale Biblia inasema kwamba watasema tumetoa pepo kwa jina lako. Na leo asubuhi tumehubiriwa hapa na nikawa nimeongezea hapo katika kukaribisha kipindi kingine. Nawaambia kuna watu wanakimbizana na miujiza, wanafuata miujiza.
Hiyo ni makosa, hiyo si Ukristo. Angalia mkono wangu, hiyo si nini? Soma Marko mwisho, nafikiri chapter 16. Verse 16, kama the last verse, the last book of Mark. Pale mwisho inasema, na wale waaminio, niangalie, na wale waaminio watapata nguvu. Ni 16. Yeah, inasema hivi, wale wamwaminio Mungu Yesu weka kwa Mungu, si kweli? Inasema hivi, miujiza itaambatana nao. Yaani 17, 16, 17. Yaani wao wakitembea hivi miujiza inafanya nini? Inawafuata. Sio wao wanafuata nini? Wale mnaofuata miujiza mnakuwa katika hatari. Mathayo inasema yule adui atakuja yamkini kuwapoteza mpaka wale wateule. Kuna wateule watakaopotea. Neno la Mungu si uongo. Na wale watakaopotea number 1 ni wale wanafuata nini? Miujiza. Badala umtumainie Bwana, ukuwe mwanafunzi, unafundishwa, omba, funga, kuwa msemaji, kuwa mtu wa toa, give. Wewe unaona kwamba hii ni kitu gani bwana? Unakuja tu hapa kila wakati, wewe ni kusikia tu, kusikia tu, lakini haukui mtendaji. Utaanza kutafuta miujiza. Sina muda wa kutafuta miujiza. Hata nikisikia leo Elijah ameshuka na anashusha moto, mimi niko hapa. Pigia Bwana Yesu makofi. Hata nikisikia mkono mnabii mkubwa amekuja kutoka London, ameshuka pale Kalaule, mimi sina pressure bwana. Sitie pressure mimi. Pigia Bwana Yesu makofi. Haleluya. Maana imeandikwa watasema yuko kule na yuko kule, msiende. Biblia imesema hivyo. Wala msisadiki. Huyu Yesu tunayewaambia habari zake, muaminini kikamilifu, wacheni mashaka. Tumainini huyu Mungu. Haleluya. Mtumainini huyu Mungu, wacheni mashaka. Sijui umekimbia wapi, umeenda Mombasa, umeenda Nairobi, umeenda wewe kila mtumishi wa Mungu wewe unamjua wewe. Kila mtumishi anayeitwa wa Mungu, maana sio wote wa Bwana wasemao Bwana Bwana walio wa. Hiyo hata mkinipiga mawe sitaki kujua. Sio wote wasemao Bwana Bwana walio wa Bwana. Nawaambia nikiwa nimefungua macho wazi. Pigia Bwana Yesu makofi. Wewe una tu watu wanapewa vitu wanafanya miujiza. Mimi nawaambia nimefanya utafiti wangu mwenyewe. Wangu mwenyewe. Na wa mashuhuda wengi nikawasikiza kwa mitandao, wale nimeonana na wao. Kaona mtu mmoja akasema, sisi mnapotuona tuko na ile handkerchief nyeupe, sijasema mchukua. Na tumeshika nayo microphone. Sio handkerchief zote, si hata mimi nimeshika sahi, kwani iko na shida gani? Pigia Yesu makofi. Wacha nifute nayo jasho kwanza. Haleluya. Haleluya. Hii haina shida yoyote hii. Sasa yule mtu akasema, unapoona hata vitambaa vingi, kwamba matambiko mbaya sana. Mtu mhubiri sana sana ameeleza kwamba wengi wao wale unaona wanashika microphone na kitambaa. Kwa hiyo kitambaa kiko na tambiko. Tambiko zake ukisikia hata kile mali zinaingizwa na kutolewa utashangaa. Na akizungumza na microphone inamwaga spirit. Ha? Inamwaga roho. Kwa hiyo kanisa. Unakuta kanisa watu wako kanisani lakini usherati tele tele. Yaani usherati kila kona. Unashangaa Bwana. Si angalau ikuwe basi 3%. 50. Hello? Sio kila asemaye Bwana Bwana ni wapo. Kimbieni kila kona mkitafuta miujiza mtapatana nalo, alafu mtamkumbuka kijana wa Pastor Shanga. Pastor msaidizi wa Geoffrey kule. Pastor msaidizi wa Shanga, Pastor Geoffrey alituambia sasa yuko kwa kona. Umejazwa mapepo kweli kweli. Kinuka ni kunyongwa, watoto ni wagonjwa, shida tele. Nani anakuambia kimbilia manabii wewe? Na leo tukasoma asubuhi, ndio maana ibada ya asubuhi ni muhimu sana. Tukazungumzia mambo, tukazungumziwa na mjumbe wa Bwana kuhusiana na karama za Mungu. Nikazungumzia karama mbili hapo, nikawa nimetaja sana. Gift of miracle na nikazungumzia gift of discerning spirit. Ukisikiza hii habari tunayokuambia, Yaani kumwamini Mungu moyoni mwako, atakupa Roho Mtakatifu pap, haleluya. Na ule Roho Mtakatifu atakupa uwezo wa kupambanua roho. Wacha niwaonye nyote ambao mko hapa. Mimi kusema ukweli, ukisimama hapa na uko sawa na Mungu, mimi na dictate. Ni vile tunaombeaga, ndio kazi yetu kuwaombea. Hata pastor na dictate. Acha niwatobolee siri kama mjui. Bwana Yesu asifiwe. Mzee anajua. Anajua huyu leo wamekosana na Mungu, lakini tumenalo sisi waombeaji, Bwana mkono. Samehe dhambi zake, umuokoe. Pigia Bwana Yesu makofi. Ndio maana wachungaji msiwe mwachukulia for granted. Wako na kazi kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi binafsi kama Ngatu Geoffrey, mwana wa Mungu, mtumishi mchanga wa chini ya overseer, mimi najua leo nimekosana na Mungu. Mungu amesema hapana. Asiwatishii, mtumikie Bwana. Kazi yetu ni kuwaombea. Pigia Bwana Yesu makofi. Na sisi wenyewe tunajiombea. Hello? Hello? Yes, ukimtumaini Bwana atakuwezesha kutambua huyu si mtumishi wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Huyu sio wa Mungu, huyu ni wa Mungu. Na kama hapa mtumishi baba yetu asingelikuwa wa Mungu, amngeliniona hapa. Si kwamba mimi nilikuwa na kama baba asingekuwa. Toka, toka. Bwana anakuondoa, toka hapa. Unajua wakati mwingine Mungu ni komanda. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaleta mtu anakuambia toka hapa. Toka hapa. Hata sababu ni mbele mbele. Bwana Yesu asifiwe. Nawaambia mkimtumainia Mungu kuna kitu kipya. Yaani wewe hautakuwa mtu wa kunungunika, hautakuwa mtu wa kulalamika, hautakuwa mtu wa maneno mengi ambayo ni ya kuonyesha kwamba Mungu hakukusaidia hapo nyuma. Sasa wewe uko hai leo, tayari ni msaada wa Mungu. Hello? Hello? Wakati wanasema nitazidi kumtumaini Bwana. Heri wamtumainio Bwana. Simama kwa miguu yako. Wamtumainio Bwana. Heri wamtumainio Bwana, watapata. Oh, mama wamtumainio Bwana. Hey. Yesu. Heri wamtumainio Bwana, tumainio Bwana.
Heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Wazee wamtumainio Bwana, sema
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Heri wamtumainio Bwana, wewe mama, washa woga, usiogope. Bwana yuko pamoja na wewe, watapata.
Watapata baraka.
Wapendwa wamtumainio Bwana,
Wamtumainio
Huo ugonjwa usiruhusu kuchukulia matumaini. Tumaini Bwana Mungu Mwenyezi atakuponya. Sema heri wamtumainio Bwana,
Wamtumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata.
Kila mmoja omba, kama kuna uoga iondoke. Kila mmoja aombe. Everybody pray. Mwambie Bwana akusaidie, ukazidi kumtumainia, ukazidi kumtumainia. Kila mmoja aombe, kila mtu aombe. Mwambie Bwana akusaidie ili uzidi kumtegemea. Magonjwa yasikuambate, maradhi yasikuambate, dhiki ya mawazo. Oh Yesu. Bwana, nitakutegemea milele, nitakutumaini milele. Wakati sina fedha nitakutumaini, wakati na fedha nitakutumaini, wakati wote nitakutumaini. Tumaini langu ni wewe Yesu na watoto wako hawa, kila aliye na uzito.
Enda ukaponye roho zao katika jina la Yesu.
Changu Yesu ni wewe Bwana. Asante Yesu
Yele
Bwana. Nimtumilie Yesu, oh Yesu wako nisaidie Bwana.
Langu ni wewe, kimbilio langu ni wewe.
Nikutumaini wetu Bwana. Asante Yesu.
Kama wewe ni mgonjwa, njoo hapa mbele tuombe kwa dakika moja. Njoo mbio mbio kwa sababu ya muda. Wewe ni mgonjwa, njoo tukuombee. Njoo upate maombi ya kupona hapa katika jina la Yesu. Just come here tukuombee. Maradhi sio sehemu yako. Kutoka asubuhi tumekuwa na maombi hilo mzuri sana. Wewe unasikia mwili wako uko sawa, njoo tukuombee katika madhabahu ya Bwana. Just come, just come, come, come. Muda sio upande wetu. Njoo, njoo upate maombi kwa hii dakika 3. Njoo upate maombi katika madhabahu ya Bwana. Mungu ndiye tegemeo letu. Mungu ndiye tegemeo. Njoo mwenye uko na maradhi katika mwili wako. Njoo mwenye maradhi katika mwili wako. Njoo mwenye maumivu. Njoo mwenye mateso. Njoo, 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 njoo. Mungu ana uwezo wa kukuponya. Unaumwa na shingo, unaumwa na hali ngumu. Njoo, Mungu anakuponya. Tumbo linakutesa, tumbo linakukata huku chini, linapasua maumivu. Njoo, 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 njoo. Kuja hapa. Umekuwa na maumivu ya kifua, come here.
Ni wamtumainio Bwana,
Haya, ya, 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 ya. Bwana anatenda kadri ya neno lake kwenu hapa leo na sasa.
tumainio Bwana, heri wamtumainio Bwana, watapata baraka.
Nyinyi kanisa mlio huko, nyosha mkono wako hapa, tamka afya kwao.
Heri wamtumainio Bwana,
Mnatoka hapo mkiwa mmepona.
tumainio Bwana,
Mnatoka hapo mkiwa mmepona. Lazima muamini.
wamtumainio Bwana,
Mnatoka hapo mkiwa mmepona. Anza kutamka afya. Usiongee, tamka afya, speak.
tumainio Bwana.
Baba, katika jina la Yesu, natangaza afya katika maisha ya wapendwa hawa. Healing upon the name of Jesus. Natangaza afya katika maisha yenu katika jina la Yesu Kristo. Afya kwa jina la Yesu. Pokea afya kwa jina la Yesu. Hakuna mauti kwenu, hakuna kifo kwenu, hakuna maumivu kwenu. Natangaza nyama zenu zipokee tiba, tiba ya Roho wa Bwana. Natangazia mifupa yenu ipokee tiba, tiba ya Roho wa Bwana. Natangazia mishipa yenu ikapokea kupona. Natangazia moyo, natangazia kila sehemu ya mwili, tumbo zenu, maumivu ikaondoke kwa jina la Yesu. Paza sauti. Bwana, ponya nafsi za watoto wako kuanzia leo, kuanzia sasa. Natangaza ya kwamba mumepona in the mighty name of Jesus. Natangaza sasa ya kwamba hakuna kifo kwenu. Natangaza kwamba hakuna hasara kwenu. Natangaza afya mifupani mwenu. Natangaza afya katika nyama zenu. Natangaza afya katika roho zenu. Natangaza afya katika mishipa ya damu yenu. Natangaza afya kwa kila kiungo cha mwili katika jina la Yesu. Na wafunika kwa damu ya Yesu. Mmelindwa na ukuta wa moto, na kila mshale wa kuzimu haitawapata. Uzima ni sehemu yetu na ni haki yetu. Hakuna silaha iliyoundwa kinyume nasi itakayofanikiwa. Hakuna uchawi juu ya Yakobo. Hilo na litendeke kwetu na kwenu. Kwa jina la Yesu nimeomba na kusadiki. Pigia Bwana Yesu makofi. Aminini Bwana, mumtumaini yeye. Inua mikono yako nikubariki tunapomalizia. Nikisema jambo unalipokea kwa kusema amen. Bwana akulinde.
Amen.
Bwana akupe afya njema.
Amen.
Wiki hii ikawe ya baraka kwako.
Amen.
Mitego yote ya mwovu isikunase.
Amen.
Jua lisikutese mchana na mwezi lisikusumbue usiku.
Amen.
Ukawe mtu mwenye usalama tele.
Amen.
Ubarikiwe uingiapo na utokapo.
Amen.
Ubarikiwe mjini na nje ya mji.
Amen.
Ubarikiwe njiani na kazini.
Amen.
Ubarikiwe nyumbani na nje ya nyumba.
Amen.
Kwa jina la Yesu nimetangaza baraka.
Amen.
Pigia Bwana Yesu makofi ya baraka. Haleluya. Haleluya. Labda nitarudisha kipaza sauti kwa baba, labda kuna ujumbe ama pia anaweza kuachilia baraka zaidi.
Uishie milele Mungu uliyejaa neema, nalihimidi na kuliinua jina lako kwa kutupa ibada njema. Umeanza pamoja nasi hadi tamati. Tunaikabidhi wiki hii Mwako tembea pamoja nasi na ukayatimize yale yote uliyoyanena katika maisha yetu. Na mkabidhi mtumwa wako, endelea kumjaza mafunuo kwa ajili ya jina lako. Utabariki watoto, utabariki biashara. Tumebarikiwa nawe. Asante kwa ajili ya kila mmoja. Umeyafanya haya kwa utukufu wako. Ni kwa Kristo Bwana wetu tumetamatisha ibada ya siku ya leo kwa neno la maombi. Tukubaliane tukisema amen.
Amen.
Tukubaliane tukisema Bwana Yesu apewe sifa. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Hallelujah.
Tusalimiane.
Hallelujah.
Tusalimiane.
Hallelujah.
Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane.
Hallelujah.
Tusalimiane.
Amen. Hallelujah. Tusalimiane. Hallelujah. Tumekombolewa kwa damu ya Yesu, tusalimiane. Oh, tusalimiane. Oh, tusalimiane. Amen. Hallelujah.
Hallelujah. Hallelujah.